Nchi tuheshimishe makofi mengi sana. Tuna Mpanzu Kidi Sawala, inverted wing huyu, orthodox huyu winga, versatile player. Tuna kila sababu ya kujivunia mwekezaji wetu Mohamed Dewji Mo kwa namna ambavyo anahudumia timu, uwekezaji wake kwa miaka 7 timu imefika fainali ya kombe la CAF, tunaendelea kuyaishi maendeleo yake. Wana Simba, tumpende, tumthamini, tumpe sapoti Mohamed Dewji Mo, namna ambavyo anahudumia klabu ya Simba, namna ambavyo anajitoa pesa nyingi. Leo Simba imefika fainali chini ya uwekezaji wake. Unaona kabisa Simba ina progress nzuri. Mohamed Dewji Mo ni mtu wa kumpongeza, tumpigie makofi mengi sana. Simba hii hatari. Mwaka huu tunaanza na kombe la shirikisho, mwaka kesho tunachukua kombe la Afrika, ligi ya mabingwa barani Afrika. Uwezo huo tunao. Umeona Jean Charles Ahoua namna ambavyo anaisaidia timu kupata matokeo. Sasa mpaka dakika hii ana assist 4 kwa mashindano ya CAF. Ana magoli 3 mpaka dakika hii, na anagombania kiatu cha dhahabu cha mfungaji bora. Inawezekana tuzo za CAF zinazofanyika pale Misri za wachezaji bora Afrika, Jean Charles Ahoua akachukua kiatu cha dhahabu kama mfungaji bora. Pia Musa Pimpin Kamara waweza akawa ni golikipa bora mpaka dakika hii na akapewa tuzo mwaka huu. Makofi mengi sana. Lakini pia inawezekana Yusufu Ali Kagoma, kiungo mkabaji, typical defensive midfielder huyu, kiungo mkabaji. Ni zaidi ya miaka 3 Simba tulikuwa na shida kwenye eneo la kiungo mkabaji. Alipita Melis Mike Sadogo, alipita Tadeo Lwanga, akapita Gerson Fraga, James Kotei. Eneo la kiungo cha chini ilikuwa bado haijapata mtibabu sahihi. And wow, yes, uongozi wa Simba umesema hapana, this time around na waletea mwanaume mmoja na nusu kutoka Kigoma, anaitwa Yusufu Ali Kagoma, kiungo mkabaji zaidi ya punda. Makofi mengi kwa Kagoma. Kwa hiyo sasa hivi tuna wachezaji wengi sahihi kwenye maeneo mengi sahihi. Tuna kila sababu ya kujivunia klabu yetu, tuna kila sababu ya kujivunia viongozi wetu, tuna kila aina sababu ya kujivunia mwanaume Fadlu Davids ambaye ametufikisha hapa. Wana Simba wenzangu, tumpigie makofi mengi kocha. Lakini mwisho kabisa, Mohamed Dewji Mo, Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu Mo. Mungu Baba mtunze rais wetu Mo, mpe maisha marefu, mpe hekima na busara, mpe mapenzi yake endelee kutuhudumia Simba. Mohamed Dewji Mo, tunakupenda na Simba, uwe pamoja na sisi, tunakuunga mkono. Mungu mpe mafanikio zaidi Mohamed Dewji Mo. Mungu mpe mafanikio zaidi Mohamed Dewji Mo. Mungu mpe maisha marefu Mohamed Dewji Mo. Kwa namna ambavyo anajitoa kwa ajili ya Simba, na leo Simba tunakwenda fainali chini yake. Mungu mpe maisha mengine. Bwana Azim Dewji ameahidi milioni 1 kwa kila mkoa Simba baada ya kuingia fainali. Mikoa yote Tanzania bara itapokea milioni 1 ili waweze kusafiri kuja fainali kuitazama Benjamin Mkapa. Makofi mengi kwa Azim Dewji. Mzee Azim Dewji ametupa thamani mashabiki wa Simba, ametuthamini, anajua shida zetu mzee Azim Dewji. Unaona leo amekumbuka kuna mashabiki wanatamani kuwa timu yao lakini hawana uwezo wa kufika Dar es Salaam. Ametoa milioni 1 kila mkoa ili mashabiki waje Dar es Salaam. Benjamin Mkapa hiyo ni kala moto, ili mnyama mpulizie pumzi ya moto asibekane, twende finali. Tunashukuru, asanteni waandishi wa habari kwa kazi kubwa mnayoifanya. Kila la heri.